Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele kutumia vitu asilia ambavyo vinaweza vikakusaidia nywele yako ikakaa vizuri na ikawa nzuri na yenye kupendeza zaidi pindi unapokuwa unatumia vitu hivi ukiwa nyumbani. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu kwa wingi zaidi. Lakini kabla tujaendelea siku hii ya leo, nitaenda kuonyesha vitu ambavyo tunavyo na ni muhimu sana kwa ajili ya nywele yetu. Vitu tulivyo navyo ni vitamini E. Vitamini E kama hivi jinsi zinavyoonekana. Vitamini E hizi ndo zinavyoonekana vitamini E, na watu wengi wao wananiuliza vitamini E vinapatikana wapi? Vidonge hivi vya vitamini E vinapatikana maduka ya vipodozi. Ukienda tu kuomba vitamini E unapatiwa, inakuwa mfumo kama huu. Nitaenda kuonyesha jinsi ninavyokuwa navitumia. Pia tunatakiwa tuwe na mafuta ya castor oil kama haya, mafuta ya castor oil. Pia tunatakiwa kuwa na limao, tunatakiwa kuwa na mafuta ya nazi kama haya. Unaweza ukatumia mafuta ya nazi yoyote ambayo unayo, lakini yawe mazuri kwa ajili ya nywele yako. Pia tunatakiwa kuwa na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu. Tunatakiwa kuwa na bakuli pia. Jinsi ya kufanya mchanganyiko wetu huu ambao unasaidia kujaza nywele na kuifanya nywele yako kuzuia kukatika. Tutakuwa na limao, tutalikata mara mbili kama hivi. Kwa kuwa sina kisu inabidi nitumie njia mbadala. Sina kisu jamani. Kwa inabidi nitumie njia mbadala na ni ya asili zaidi ili tu kufikisha lengo ambalo nataka kulifanya hapa. Nitakata limao langu hivi linavyoonekana kama hivi, nitakamua. Utakamua limao lako ambacho ni kipande kimoja kama hivi. Ila ufanye njia hii kulingana na nywele yako. Hakikisha unapata maji ya kutosha katika bakuli lako. Baada ya hapo utatoa mbegu, tutazihitaji. Baada ya hapo tutachukua vitamini E. Vitamini E tutakata hivi vichwa, tutakamlia vitamini E. Vitamini E yetu hiyo tunakata, tunakamua. Baada ya hapo utachukua castor oil, mafuta ya castor oil utaweka vijiko viwili kama hivyo. Baada ya hapo tutachukua mafuta yetu ya nazi pia tutaweka vijiko viwili. Kisha tutachanganya mchanganyiko wetu ambao ni wa limao, vitamini E, mafuta ya nazi na castor oil. Hakikisha mchanganyiko wako unachanganyikana vizuri kabisa na mafuta haya yote tuliyochanganya. Limao inazuia nywele kukatika na inafanya nywele yako inakuwa inakaza nywele, hakuna kukatika hata kama iweje. Mchanganyiko wetu huu ndivyo jinsi unavyoonekana, unakuwa namna hii kama hivyo. Nimefanya hivi kulingana na kuonyesha, lakini kama una nywele nyingi unahitaji unaweka limao mbili, unaweka vijiko 4 vya mafuta ya nazi, vijiko 4 vya mafuta ya castor oil, lakini pia unaweka vitamini E vidonge 8. Baada ya hapa, kwa kuwa mchanganyiko umeshakamilika, unachana nywele zako bila kuosha. Usioshe nywele kabla hujaweka hizi, unaweka hivyo hivyo kabla hujaosha nywele yako. Baada ya hapo, unaweka mchanganyiko wako kwenye nywele zako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele zako zinaenea kabisa. Kisha unavaa kofia ya plastiki kwa ndani ya dakika 40 ama 35. Hakikisha tu nywele yako imepata joto la kutosha ambalo linakuwa limetosha kabisa kwenye nywele mpaka unasikia mwenyewe uvuguvugu katika nywele zako. Baada ya hapo, chukua shampoo, osha nywele yako ikaushe vizuri, paka mafuta. Yani hakikisha nywele yako imekauka vizuri, usichane nywele kabla haijakauka, utaikata. Inakauka nywele yako vizuri, ndipo unapopaka mafuta yako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, na unaweza ukaifunga mabutu ukatulia nayo vizuri sana.
Ukakaa na nywele yako vizuri, na hapo itakuonyesha matokeo hapo hapo. Nywele yako itakuwa imejaa vizuri na imependeza na imekuwa nyeusi na yenye kupendeza. Tumia mchanganyiko huu kwa wiki mara mbili. Utafanya hivyo kwa wiki mara mbili kama utaona mchanganyiko huu umefanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe kabisa katika YouTube channel yangu kupata notification zote ninazokuwa naelezea katika kipindi changu cha urembo na nywele asilia. Bye.